Tabora, karibu Toronto.
Tuna dhamana ya kulinda maisha na usalama wa raia, na sisi ndio watu ambao tunaweza tukawasaidia. Huu ni utapeli, msiendekeze utapeli. Iko elimu wanayowapa, elimu ya kijinga, elimu ya kitapeli. Hatuwezi kuvumilia kuona kwamba mnapewa elimu ya kitapeli na sisi tupo. Rudini makwenu mkafanye kazi halali, mkafanye biashara halali. Wengi wenu mnatoka makwenu hamjaaga. Hayo nayo tumeyapata kama malalamiko. Na hao watendaji kuanzia sasa wanaojipa mamlaka ya kutoa vibali na utambulisho hawana mamlaka hayo.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, jeshi la polisi wilaya ya Tabora kwa kushirikiana na kamati ya usalama ya wilaya inawashikilia na kuwahoji vijana 23 kwa tuhuma za kufanya udanganyifu wa kutoa ajira kwa vijana zaidi ya 100 kupitia kampuni walioitaja kwa jina la Alliance in Motion Global yenye makao yake makuu huko jijini Dar es Salaam.
Mimi kwa majina naitwa Nikita John, nimetoka mkoa wa Arusha. Naiomba serikali kwa wale tuliotoa pesa zetu waturudishie tuweze kurudi manyumbani mwetu. Tunaomba Alliance in Motion Global muabane tuweze kurudishiwa hela zetu tuweze kurudi manyumbani.
Kubainika kwa udanganyifu huu ni kufuatia kuwepo kwa malalamiko mengi ya vijana yanayotolewa taarifa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Tabora, ambapo kupitia makachero wake jeshi la polisi likalazimika kufanya ziara ya kushtukiza katika hoteli ya Fama iliyopo mtaa wa Nyuki, kata ya Cheo, manispaa ya Tabora, ambapo mara baada ya kuingia katika eneo hili hakuna aliyeamini kile kilichokuwa kinaendelea mahali hapa, na ndipo kwanza tukataka kupata maelezo ya kina kutoka kwa mmoja wa viongozi wa kampuni hii, kulikoni kundi kubwa kama hili kurundikana mahali hapa.
Namna mfumo wenyewe, sababu hii ni network market, biashara ya umoja. Lazima ufanye biashara na kazi na nini, kazi na watu. Ndio maana tunafanya kazi na kama sisi jinsi ilivyo. Yani una share na watu ili basi uweze kunufaika hasa kwenye afya pamoja na kipato. Hawa wamefika kama nilivyokuambia, biashara ya kushare na watu, ya kushirikishana. Namna ya kunufaika kwenye upande wa afya pamoja na kipato. Ndio lilikuwa hata lengo la viongozi, ndio lilikuwa lengo hilo. Lengo la kuinua watu katika hali ya chini hasa ya kimaisha, pia na kudili na magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha. Nitamueleza kuwa bana kuna fursa ambayo ipo. Fursa yenyewe ni naweza nikamueleza uelimishaji kwenye idara ya afya na kumiliki wenyewe mfumo wako wa uendeshaji hasa biashara. Na wapo watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali, wapo hapa. Hapa wamefikaje? Ndio hiyo wamepewa taarifa, wamepata taarifa kupitia ziko njia mbalimbali ambazo tunaweza tukawasiliana mpaka tukafika hapa. Eza mitandao ipo, pia kupitia simu. Mimi na rafiki yangu kwa njia ya simu, hasa kwa njia ya simu tunawasiliana mpaka kufika hapa. Wengi zaidi hao ambao wanapatikanika hapa ni watu ambao wanajuana. Ni hiyo hiyo tu. Labda na njia nyingine ni ile ya kwa ana kwa ana. Naweza nikakuta wewe hapo na kuelekeza kwa mimi bana nafanya project ambayo inahusiana na masuala ya afya pamoja na kipato. Nakueleza bana, upo tayari kuiona hiyo project? Ndio unakuja hapa na kukupa semina ambayo labda ukilizika kufanya project hiyo upande wa afya pamoja na biashara unaanza, na support nzima inakuwepo juu yako.
Ama hakika vijana hawa kwa macho na masikio ya nyama ukiwaona na kuwasikia wana ujasiri mkubwa juu ya kile walichopandikizwa na kampuni hii, ambapo Lucy Emmanuel Kivuyo kutoka Manyara anaeleza namna alivyopata taarifa ya kusafiri hadi mahali hapa, kiasi cha fedha alichotoa ili kujiunga, pamoja na faida lukuki alizoahidiwa kuzipata ndani ya muda mfupi, tayari kuupiga teke umaskini.
Aliniwasilishia kwamba Tabora kuna nafasi za kazi ambayo kazi yenyewe ni ya kiofisi. Ukifika takriban wiki ya kwanza hadi wiki ya pili utakuwa unapewa mwongozo wa kazi. Alafu ukishamaliza mafunzo ni wewe mwenyewe uchague umeipenda kazi au hujaipenda. Kama hujaipenda unaondoka, uruhusiwi kufanya kazi. Na miezi kama mitatu kasoro. Nilikuja nikajifunza kwanza, nikaipenda fursa, nikaamua kuanza. Baada ya kuanza nikaonyeshwa mifumo mizima ya kazi, ambapo kuna upande wa afya unaelimishwa ni jinsi gani mwanadamu anaweza kuepukana na mtindo mbovu wa maisha. Kama unavyojua sasa watu wengi wameathirika na magonjwa ambayo sio ambukizi, kwa mfano pressure, kisukari, kansa, madonda ya tumbo na magonjwa mengine ambayo sio ambukizi. Na kwa upande wa biashara nilielekezwa ni jinsi gani kama mwanadamu au kama kijana unaweza kujikomboa kiuchumi kutoka katika hali duni ya maisha na kuja katika hali ya utajiri. Kwa sasa hivi nishalipwa. Kwa mwezi wa 5 niliingiza 140,000, mwezi wa 6 nikaingiza 280,000, mwezi wa 7 ndo bado. Yaani hiyo 365,000 inaendana na utendaji wako wa kazi. Ukija ukidelay kwenye kazi Ni wewe. Ukija ukafanya kazi kama vile umetumwa na jamii, unahitaji mafanikio, unaweza ukatoboa. Hiyo 140,000 nilipata kwa kuuza bidhaa ya kampuni. Hiyo 280,000 kwa kumshirikisha mwenzangu. Nikuja na hela yangu ya chumba, maanake huwezi ukaambiwa toka nyumbani hauna hela ya matumizi wala hela ya chumba. Unaambiwa kila kitu wazi, njoo na hela ya chakula, njoo na hela ya chumba na vitu baadhi ambavyo unajua mwenyewe ukitumia vitakusaidia. Maanake hela ya chumba 20,000 nalipa mimi. Utakuta tayari nimeshatafutiwa chumba. Nilikuja na chakula changu, nikuja na mahindi, mchele, nikaendelea na kazi. Mimi ndo nilipe? Hapana, nalipwa. Kiingilio kipo, maanake huwezi ukasema labda hata ukisema kwenye upande wa elimu utawekeza kuanzia la kwanza hadi la saba. Ndio kuna kiingilio. Kwanza ukifika kuna 35,000 ya ujazaji wa fomu. Ukimaliza hapo kuna akaunti ambayo utatakiwa ufungue mwenyewe. Kuna Global Package ambayo ni 600,000. Kuna Neovas Package ambayo ni 900,000. Kuna Technovas 200,000, 2,600,000. Wewe sasa ndio uchague utafungua akaunti moja ambayo utanufaika mara moja, au uchague akaunti mbili ambayo akaunti tatu ambayo utanufaika mara tatu zaidi, au kufungua kuna hadi akaunti 31. Ila mimi nilifungua kwa Neovas Package. Maanake ukishafungua akaunti yako ina double, ndio unashirikisha sasa marafiki zako ambao wapo nyumbani. Hiyo 900,000 unailipa. Kama nilivyokuelekeza, kuna Neovas Package, Technovas, Global, Megavas na Bigavas Package. Unalipa NMB, unaenda kutoa keshi pale inatumwa na unapokea receipt. Unaenda kulipa NMB Bank. Na nufaika kwenye hiyo 900,000, kwanza nitapewa bidhaa za kampuni. Kingine nitanufaika kwa kuwashirikisha marafiki zangu au wengine ambao wapo nyumbani hawana mwelekeo wa maisha. Ndio hivyo.
Kila mmoja aliyeko katika eneo hili ana simulizi yake ambazo nyingine zinasikitisha na kukatisha tamaa. Lakini kwa kuwa walishahaidiwa kujikusanyia pesa nono jasho kidogo, basi kila aliyesikia jambo hili alijitosa mazima, na sasa majuto ni mjukuu.
Akaniambia kuna kwenye hii taasisi kuna kiasi kidogo cha kujiandaa ambao unatakiwa ujiandae na shilingi 35,000 kwa ajili ya kujazia fomu, na kwa hiyo 35,000 kwa ajili ya kujazia fomu kuna kiasi tena kidogo cha kujiandaa ambao kwa upande wa chakula na malazi utajitegemea, utakuja na shilingi 20,000 kwa ajili ya chumba pamoja na chakula cha kujikimu katika hizi wiki mbili ambao unapitia mafunzo. Nilivyofanya mafunzo kwa wiki mbili ndo nikaanza utendaji kazi. Kwa hali niendelee kufanya utendaji kazi, maana hii utendaji kama kwa malipo unafanya utendaji kazi ndo malipo yako yanavyoingia. Kama siku hiyo hukufanya kazi na malipo hayaingii. Kwa siku utalipwa pamoja, malipo tunalipa kwa siku, kwa mwezi pamoja na kwa wiki. Ambao mwisho wa mwezi unalipa 360,000. 360,000 mwisho wa mwezi. Mi bado malipo sijaanza kulipwa. Mi kwa upande wangu bado sijashirikisha marafiki zangu, yani bado sijashirikisha marafiki zangu. Maana kwa kuja hapa nimekuja mwezi wa pili, nilikuja na mahindi, maharage pamoja na mchele. Maana unapokuja hapo unajitegemea. Unajitegemea mwenyewe. Kwa hela kupanga chumba lili hiyo mwezi wa 10 na mwezi wa pili lilikuja hapo nalipa 20,000 kwenye chumba. Ambapo kwenye hicho chumba tunakaa wawili. Yani mimi nilivyokuja alikuwa amenitafutia chumba tu, mimi nilikuwa naenda kukilipia. Nategemea kuanza kulipa malipo yangu ni mwezi huu wa 7.
Ama hakika ukitaka kujua utamu wa ngoma sharti uingie ucheze. Yaani pamoja na maelezo haya yote yanayoonyesha dalili ya udanganyifu na utapeli unaofanywa na kampuni hii, lakini bado viongozi wake kwa Kiswahili cha watoto wa mjini tunasema wameshikilia bango kwamba hakuna udanganyifu, bali ni mwendo wa kupiga pesa kwenda mbele.
Mpaka sasa hivi hapa na miezi 8. Kwa nini nimetoka Dodoma kuja Tabora? Alliance Motion Global hii ni kampuni ambayo ina matawi mengi sana, ila makao makuu ni pale Dar es Salaam Kitchen A. Na fursa hii inakupata pale unapopata taarifa. Yaani ukipata taarifa huko Mbeya basi inabidi uende Mbeya kutokana na taarifa ulipoipata. Kama Dodoma inabidi bado ufike wapi? Ufike Dodoma. Mimi Tabora ni kuja ili kuja kuiona fursa ya nini? Ya huo uendeshaji kwenye upande wa afya na biashara. Niitwa. Ayoniita anaitwa Fedick Rogasian Nyanya. Pia tulikuwa tunajuana, alikuwa rafiki yangu. Ndio akanieleza bwana kuna mfumo ambao upo ambao unaweza ukazalisha kipato chako kwa siku. Wewe mwenyewe basi ndio unaweza ukajitathmia, ukafanya tathmini Mwezi, mwaka na kuendelea. Kweli nikaja kuiona project na nikaipenda, na mpaka leo nafanya project hii, na kiasi fulani, kiasi kikubwa ishaanza kunilipa, na naamini ni mfumo ambao ni sahihi ambao unaufanya. Kwa siku Alliance Motion Global, kwa sababu hii network market kati ya biashara ambazo zinalipa hapa ni kuanzia 50,000 na kuendelea, unatengeneza kiasi hadi 1 milioni. Ni wewe tu kutokana na utendaji wa kazi kwa mujibu wa taasisi ambao system imeweka namna ya utengenezaji wenyewe wa pesa. Biashara network market ni biashara ya kushare na watu, biashara ambayo unafanya kazi na watu, ndio biashara ambayo namba moja duniani ambayo inalipa vizuri. Biashara system ambayo imewekwa hapa, utakapokuwa unashirikisha watu, system jinsi imewekwa, utakuwa nini unalipwa. Labda mfano mimi nakuja na kueleza project ya
Eleza kile ambacho unakifanya sisi.
kitu ambacho nafanya mimi.
Yaani sasa practical wewe unafanya nini?
Mimi nafanya project hii ambayo ya mifumo iko mimbili, 2.0 na 3.0, namna ya uendeshaji wenyewe wa economic driver, uendeshaji wa biashara yako. Ndio hapo kuna upande wa afya pamoja na biashara, ndio project ambayo naifanya.
Kweli sikio la kufa halisikii dawa. Samson Samuel kutoka Singida anajuta kwa nini alishawishiwa na kuja kuingia katika udanganyifu huu, maana alichoambiwa wakati wa mazungumzo ya simu na wahusika sicho alichokikuta mahali hapa.
Nilishirikishwa na rafiki yangu, alinipigia simu, kaniambia kwamba kuna kampuni inafanya kazi inaitwa Max Foundation, inajihusisha na masuala ya biashara, kwamba hiyo biashara inafanya kazi ya kutoa bidhaa na kuingiza, nyingine inajihusisha na afya, sekta nyingine inajihusisha na wageni kutoka na kuingia. Tukaelewana pale, kaniambia kwamba mshahara kwa mwezi unalipwa 350,000. Kadri unavyofanya kazi mshahara wako unazidi kuongezeka. Lakini nilipofika huku nikakutana na jina lingine tofauti na ile hapa. Nikamwambia mbona jina liko tofauti? Nikaambiwa ndio ile jina la kampuni yetu. Nikamwambia mbona mlisema tutafanya kazi kuhusiana na hivi na hivi na hivi, mbona tunakuta tofauti? Ikasema kwamba tukiwa tunatafuta watu hatuwezi kuambia ukweli kwamba unaenda kufanya kazi fulani. Kwa hiyo ukishafika huku unapewa mafunzo ndio utakayoelewa, utabaki ufanye hii kazi. Sasa tukamwambia je, mpaka uelewe? Tutaambiwa tunapewa mafunzo ya wiki ngapi? 2. Mfano kama mimi sasa nilikuja Jumamosi, leo juma ngapi? Alhamisi au Ijumaa. Ikawa sina namna chochote kwa sababu toka nilipofika ilikuwa sina namna tena ya kurudi nyumbani kwa sababu ilikuwa sina nauli. Itabidi nikawa na mimi natoka na kuja ofisini. Nikiwa huko hapa nilikuwa nafanya tu mpango wa kupata nauli nirudi nyumbani.
Deusdedit Katwale, mkuu wa wilaya ya Tabora na mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, baada ya kufanya upekenyuzi, sasa anazungumza kwa macho makavu na kundi hili la vijana ndani ya chumba hiki cha kukutania pale wanapojiandaa na mafunzo yao.
Sasa baada ya kufanya utafiti tumebaini kwamba ninyi ndo mnafanya biashara hizo hapa. Kampuni inayojiita nini inaitwa? Ehe. Hiyo ndo inafanya biashara za kuwaita watu hapa Tabora na kufanya udanganyifu ambao sisi kama serikali hatuwezi kuvumilia. Taharuki ambayo tumekuwa tukiipata kutoka kwa wananchi na watoto mbalimbali, maana sehemu kubwa ni vijana wa rika la miaka 17, 18, watu ambao hatuwezi kuvumilia kuona kwamba changamoto hiyo inaendelea katika manispaa hii. Na kutokana na madai ya taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikipitia changamoto hiyo, hasa za kidini ambazo wengi wenu mnakimbilia huko baada ya kushindwa. Na mimi kama mkuu wa wilaya hapa nataka niseme kwamba kuanzia leo sitaki kuona biashara hiyo ya udanganyifu katika manispaa ya Tabora. Ninyi wote mnaofanya biashara hiyo hapa ni marufuku kuanzia leo. Sitaki kuona darasa hilo hapa, sitaki kuona mtu akiendesha biashara hiyo hapa. Na kwa kuanzia sasa, viongozi wenu wote ambao wamekuwa wakishiriki kuwaita watu kutoka mikoa mbalimbali, jeshi la polisi, OCD, hakikisha watu hao mnawashikilia, mnawachukua maelezo ya kutosha, na kama iko kesi ya kujibu akajibu kesi mahakamani.
Viongozi wa vijana hawa kwa jinsi walivyojipanga wanaonekana ni watanashati wenye kuvalia vizuri, ambapo kimjini mjini tunasema wapo tayari kuendelea kuvunja makabati ili kuzidi kuwaaminisha vijana wenzao kuwa mahali hapa walipo ni salama kwa kutengeneza pesa na kuondokana na umasikini bila kutoa jasho.
Faida ni malipo. Malipo. Hii ni network market kama nilivyosema. Alafu biashara yetu yaani tukiwa tunaongea hivi ana kwa ana kidogo inaleta nini? Inaleta changamoto. Kama nilivyokuambia, projector ipo, kama ingekuwa inaonyesha system hapo na kuonyesha kabisa kuwa hivi na hivi unanufaika hivi na hivi. Naona kwa sababu ipo mifumo miwili. Sasa nikianza kueleza hiyo mifumo yote hapa ndio kidogo itakuwa nini? Itakuwa changamoto. Lakini elewa kwa sasa hivi hii ni fursa ya kazi, sawa? Unalipwa kutokana na utendaji wako wa kazi. Nalipa mimi nitakapofanya kazi hapo hapo nalipwa. Nikifanya kazi siku hiyo nikifanya vizuri kabisa. Jana nilipata mgonjwa mmoja, sawa, ambaye yupo Dodoma kule. Na mgonjwa huyo yeye alikuwa na tatizo la nani, la pressure. Na tumeelewana naye na kama sidhani kama ni leo aliniambia kiasi hiko cha pesa atanitumia ili basi nimrushie hizo product ili aanze kutumia. Ni 300,000. Hiyo anaanza kwa sababu sisi product zetu hizi ni virutubisho lishe na vinatibu taratibu taratibu, atatumia au angalau hata miezi mitatu na kuendelea. Vibali ambavyo ninavyo mimi hapa ambao unasema labda ni vibali ni vile ambavyo vya serikali ambavyo tulishapewa kama taasisi moja kwa moja. Vibali ambavyo tumepewa sisi ni kitu cha kwanza ni TBS. Vile shirika ambalo linapambana zaidi na masuala ya ubora, pia TFDA, mamlaka ya mapato, mamlaka ya nani ya chakula na nini, chakula na dawa. Kama nilivyokuambia, vipo pale vibali ofisini. Viko ofisini vibali hivyo.
Kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, kamati hii ya usalama iliendelea kupekua faili kwa faili ili kujiridhisha na uhalali wa kusanyiko hili la vijana.
Lakini tumebaini kwamba biashara hii inayoendelea hapa si biashara halali, kwa sababu hakuna leseni yoyote tumeona ikifanya imekatwa kwa ajili ya kufanya biashara hii, wala hakuna mapato ya serikali ambayo yamelipwa kupitia TRA pamoja na mamlaka zingine. Kwa hii biashara si halali, biashara haramu, na hatuwezi kuifumbia macho. Kuanzia sasa, OCD pamoja na ustawi wa jamii wako wapi? Ustawi wa jamii, hakikisheni kambi zote ambazo zimekuwa zikiendesha mafunzo haya kupitia viongozi wao wagharimikie nauli zote za kuwarudisha watoto wote nyumbani, wote walioko hapa. Hao ninaowaona, nikiwaona hapa mtaani mnazurura, kuanzia leo tunakula sahani moja na wewe. Biashara ni haramu, hatuwezi kuivumilia, inatengeneza changamoto nyingi kwenye jamii. Wako watu sasa hivi huko tumewakamata wanafanya biashara ambayo siwezi kuitaja hapa, lakini wanatokana na biashara hii ambayo nyewe mnajiita ni biashara gani sijui. Hatuwezi. Halafu mnafanya biashara udanganyifu. Huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Vyombo vyote vinavyohusika hakikisheni mnachukua hatua za kisheria dhidi ya hawa watu wote ambao wanafanya biashara ya udanganyifu. Na ninyi wote kuanzia sasa hivi lazima mrudi kwenu. Utafiti wote tumefanya kambi zenu zote, hakuna mwananchi yoyote, hakuna kijana wote wa Tabora, wote wametoka mkoani. Kwa hiyo nataka ieleweke, kambi hii na kambi zingine zote kuanzia sasa hazifanyi kazi tena. Mnakata leseni, hii sio leseni. Kuna mtu ameandikiwa barua ya utambulisho na mtendaji wa kata. Hii sio leseni. Hiki sio kibali cha kufanya biashara. Kwa hiyo hii ni biashara haramu, hatuwezi kuivumilia. Serikali ya wilaya ya Tabora ni marufuku kuona biashara hiyo hapa kuanzia sasa. Tukikuona unaendesha biashara hizo tena ni kosa la jinai na tutakuchukulia hatua za kisheria. Sasa ustawi wa jamii pamoja na OCD, hakikisheni nawapa siku 2 hawa watu wote nisiwaone hapa mjini. Hawa viongozi wao wachukueni, waendelee na hatua za kisheria. Nawashukuru sana.
Kwa hili lililotokea hapa manispaa ya Tabora si la kwanza kwa nchi yetu ya Tanzania. Vijana, kuweni makini na tamaa za kutaka kupata hela nyingi kwa haraka haraka. Kumbuka, unaposikia jambo usikurupuke. Tulia, tafakari na kujiridhisha uhalali wa kile unachotaka kukifanya. Lakini zaidi zingatia usemi usemao, akili za kuambiwa changanya na zako, vinginevyo majuto ni mjukuu na utakumbuka shuka tayari kumeshapambazuka.
Sasa hivi nilikuwa naomba serikali iturudishie nauli sisi tuliokuja bila kujijua huko kwenye kampuni ambayo hatujaambiwa. So naomba turudishiwe nauli zetu turudi makwetu. Pia hii kampuni iliyotudanganya ichukuliwe hatua kiserikali zaidi.
Na ile hela yangu niliyowapa hii kampuni inirudishie shilingi 150,000.
Malazi ndo kama hivyo, geto moja na sala tatu, siku napita, chakula ndo kama hivyo, ingia ofisini unakuja kutoka saa 8 saa 6 ndo naenda kupata chakula.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.